Mungu, asante kwa ajili ya sadaka tuliyoweka wakfu madhabahuni. Madhabahu hii imetukuka sana mbele zako, kama Yakobo ambavyo alifanya na sisi tumefanya, kama Daudi alivyofanya na sisi tumefanya, kama Israeli alivyofanya na sisi tumefanya. Ni maombi yetu ya kwamba Bwana, watu kutoka maeneo mbalimbali watakapokimbilia katika nyumba hii, ama popote tutakapokuwa tumeweka kongamano ama mkutano ama mahubiri ama maombezi, watakapokuja wafunguliwe, watakapokuja uonekane juu ya maisha yao, wajue ya kwamba pale yupo Mungu anayepatikana, kama Yakobo alivyosema, mimi sikujua kama Mungu yuko hapa. Panaonekana pa kawaida, lakini Mungu yupo, na Bwana ujidhihirishe kwa jina la Yesu. Tunapoendelea na masomo ya jinsi ya kuwatambua wachawi maarufu na kuwashinda, jinsi ya kupambana na vita vya kichawi, jinsi ya kushinda uchawi mwingi katika maeneo yenye uchawi mwingi, ninaomba roho wa mafunuo, roho wa kusema na watu, useme na watu wako waelewe, na tuwe huru ndani ya dunia ambayo adui anahitaji kuwa ni yake, lakini Bwana sisi tunajua ni ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, mkutano useme amina. Naomba ukae tunapokwenda kuangalia somo linalosema vita dhidi ya uchawi uliyekithiri. Vita dhidi ya uchawi mwingi. Kukithiri ni kupita kawaida, na nataka uelewe vizuri ya kwamba viwango vya uchawi vinatofautiana kati ya nchi na nchi, kati ya eneo na eneo, kati ya kabila na kabila, kati ya ukoo na ukoo, kati ya falme na falme. Hata ukiangalia katika Biblia utagundua zilikuwepo falme ambazo zilikuwa na wachawi wake maalum ambao mfalme akikwama anawaita, kama wakati wa Nebukadreza unafahamu, wakati wa Belshaza mtoto wa Nebukadreza, hata wakati wa Dario, mtu ambaye alikuwa anaonekana kidogo kama anamhofu Mungu, lakini naye alitikiswa kidogo. Lakini zilikuwepo falme ambazo hazikutegemea uchawi, zilitegemea watumishi wa Mungu. Ufalme kama wa Yehoshafati, ufalme kama wa Daudi, ufalme kama wa Hezekia, haukutegemea wachawi. Lakini zilikuwepo pia falme ndani ya Israeli kama ufalme wa Ahabu, Sauli, Manase, Yeroboamu, Yoramu na wengineo, walitegemea sana uchawi kuendesha nchi zao. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba kunaweza kuibuka utawala hautaki kabisa uchawi, lakini unaweza kuibuka utawala hawazungumzi kwamba wanategemea uchawi, lakini ukiona hawamtaji Mungu ujue kuna kitu anachokitegemea. Umeelewa? Ndio maana tunamshukuru Mungu sana sisi Tanzania, hasa kwa viongozi wetu. Inaonekana kabisa walikuwa wanamtegemea Mungu pure 100%. Sababu mtu hawezi kusema niombeeni, niombeeni, niombeeni afu amtegemee Mungu. Lakini ukisikia tawala ziko kimya kwenye mambo magumu, wako tu kimya, unajua kuna kitu anachokitegemea kwa siri, hawezi kutangaza. Sasa lazima tuelewe hata katika nchi kuna maeneo ambayo yanasifika kwa uchawi mwingi, na ukienda katika maeneo hayo lazima uwe makini. Kwa hiyo hata ndani ya nchi, kwa mfano katika taifa letu yuko mikoa ambayo inasifika, watu wanajua Tanga kuna nini, Kigoma kuna nini, wanajua. Ukizungumzia Sumbawanga, Sumbawanga utupe wenyewe, maana Sumba maana yake tupa uchawi, kwa sababu wachawi ni wengi. Ndio wanasema Sumbawanga, ile Sumba maana yake tupa, kwa sababu wengi wameubeba wanao. Lakini hata mkoa unatokea mimi, unafahamu kina Kolelo alitokea huko, kina Tekelo, si unakumbuka? Lakini ziko sehemu ambazo zinasifika ngende. Yaani hizo sehemu usiende kichwa kichwa mwanangu, usiende kugusa wake wa watu. Lakini hata Zanzibar tuliyoko inasifika. Kenya ukisema ni mganga umetoka TZ unapata wateja wengi, kwa sababu unajua kwa mambo ya uganga tumebobea. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba kuna falme zinazotegemea uchawi kwa wingi na kuna falme zitegemea uchawi. Kuna mikoa ambayo, kuna wilaya moja hapa Tanzania Kila baada ya nyumba 5 hadi 10 kuna mganga wa kienyeji. Yaani wajumbe wa nyumba 10 ni wachache kuliko waganga. Na ukiona mkoa au wilaya ina waganga wengi wa kienyeji, maana yake kuna wachawi wengi. Wanajitahidi kusaidia saidia watu. Sisi kama kanisa tunapaswa kuzitambua sehemu za namna hiyo. Na hata tunapopanga kwenda kufungua kanisa, kujipanga kwake hakulingani na sehemu ambazo hazina uchawi mwingi. Yaani mnapojipanga kwenda kufungua kanisa mahali ambapo mnajua kabisa kwamba kuna sifa ya uchawi, kuna sifa ya ushirikina, kuna sifa ya ulogi, mnapojipanga kwenye maombi, mnapojipanga kimkakati, mnajipanga kwa kiwango bora zaidi. Hata watu mnawachagua kwenda nao sio wale watu ambao mguu nje mguu ndani. Mnachagua watu ambao wamethibitika ili mwende mkashughulike nao. Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili, vita dhidi ya uchawi uliokithiri au vita dhidi ya uchawi mwingi. Na kauli mbiu yetu ya Easter mwaka huu ni ukombozi kutoka uchawi uliokithiri. Ukombozi kutoka uchawi mwingi. Nasoma Wafalme wa Pili sura ya 9. Tasoma mstari wa 20 mpaka wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 20 mpaka wa 22. Maandiko yanasema katika mstari wa 20, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 20 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikiria wala harudi tena, na mwendo huu ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Nimshi, maana analiendesha gari kwa kasi. Mwambie jirani yako, madereva wanayekimbia wanajulikana mpaka kwenye Biblia. Kwa hiyo tusiogope tukisikia mchungaji anakimbiaga na gari. Madereva wanaendesha gari kwa kasi wanajulikana mpaka siku za Biblia. Lakini yeye wakati huu alikuwa anakimbilia eneo ambalo atakwenda kushughulikia uchawi uliokithiri. Hakuwa anakimbilia safari yoyote. Ndio maana kanisa lazima liyatambue maeneo ambayo uchawi na uganga uko juu, na ipangwe nguvu maalumu ya kanisa, viongozi, watumishi wa Bwana, watenda kazi, kwenda kwenye maeneo kufungua makanisa. Tena sio maeneo ya kumwachia mtu mmoja, hey, mchungaji Bwana akutangulie. Kuna maeneo yanahitaji uangalizi maalum. Nakumbuka wakati ule akiwa mwangalizi mtumishi wa Bwana Branson Dudun alikuwa anaweka jicho maalum hapa Zanzibar, kwa sababu anaelewa hali ya Zanzibar ya kiroho ilivyo. Alikuwa ananifuatilia mara kwa mara, una mipango gani? Kuna nini kinaendelea? Tukusaidie kitu gani? Na hata mtu mmoja siku moja aliuliza, hivi nyinyi kule mmesambaa kiasi gani? Kabla sijajibu swali, mtumishi wa Bwana National Overseer Dudun alimfokea sana yule mtu. Akasema kwenye nchi kama ile, kwenye taifa kama lile, tunapoona roho zinaokolewa, watu wanasimama katika imani, watu wanaendelea, hata wangekuwa 10 ama 20, tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maeneo ambayo Biblia inasema ni sehemu ambazo shetani anaishi. Yaani kuna sehemu unapoenda kufungua kanisa ujipange, kwa sababu ndio nyumbani kwake Ibilisi. Yaani hapo ndipo anapoishi, ndio makao yake. Sio sawa na sehemu ambapo shetani anatuma tu wajumbe wake. Sio sawa na sehemu ambapo shetani anatuma maajenti, anatuma wawakilishi, nendeni. Sehemu ambayo shetani amejijenga anaishi, unapokwenda kufungua kanisa lazima ujipange vizuri, vinginevyo utapoteza wachungaji. Nina shuhuda mimi, sipendi kutaja hilo kanisa, lakini kuna kanisa moja lina nguvu sana Tanzania, limepeleka wachungaji mikoa mingi, lakini kuna mikoa ambayo walipopeleka wachungaji, wale wachungaji walifariki mfululizo.
Anapelekwa huyu, baada ya muda anafariki. Anapelekwa huyu, baada ya muda anafariki. Anapelekwa huyu, baada ya muda anafariki. Mpaka walipostuka kwamba hapa panahitaji nguvu maalum. Na ugonjwa utakamuua mchungaji ni wa kawaida tu. Labda high blood pressure, pressure ilimpanda. Labda alipata tatizo fulani. Kwa hiyo mnachukua ni kawaida, kumbe sio kawaida. Ameenda mahali ambapo shetani ni kwake na hataki kanisa. Ikasababisha yale maeneo hata wachungaji wengine kuogopa kwenda. Lakini ipo mikoa katika nchi, ukipeleka watumishi wa Mungu usipowaombea lazima waanguke kwenye zinaa. Na wananyonya na nguvu yao ya kiroho, unasikia wanaamua kurudi wenyewe. Yaani wanajisalimisha wenyewe kwamba kule nimeshindwa. Kama umeshindwa kwa namna gani? Hakwambii kilichomfanya ashindwe. Lakini tunafahamu kwamba hiyo mikoa ina tabia kutengeneza wajumbe wa shetani na kuwaendea wachungaji na kuwaekea mabinti, kuwaekea wasichana wazuri, na mchungaji asipokaa kaa vizuri mwereka. Hawezi kuambia kwa nini ameshinda, atakwambia tu pagumu, si na nini, si na nini, lakini nawaambia kweli. Tena hata mmoja wa watumishi wa Mungu ambao walitumwa sehemu fulani, alikuwa ndugu yangu kabisa kwenye mahusiano, akaniambia, kaka, mahali nilipopelekwa, alikuwa amekwenda kabla hajaoa. Mahali nilipopelekwa, nikienda kufanya uinjilisti kwenye nyumba zenye wasichana, wazazi wanaondoka, wanasema tumekuacha na mwenzio uzungumze naye. Wakati mtumishi wa Mungu amekwenda kuhubiri nyumba nzima, baba na mama wanamwachia uwanja. Sasa unaweza kuona kama maono ndio haya, mpaka Bwana amewafanya aniachie mzigo hapa. Ngingili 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 ti. Biblia inasema katika kitabu hicho, inaendelea kusema mstari wa 21. Yoramu akasema, tandika gari. Wakatandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda. Huyu mfalme wa Yuda alimtembelea mfalme Yoramu kwenda kumuona, kumjulia hali, kwa sababu alikuwa amepata majeraha ya vita. Kila mtu katika gari yake. Wakatoka ili kumlaki Yehu. Na huyu Yoramu alikuwa mtoto wa Ahabu, ili kwenda kumlaki Yehu. Na wakamkuta katika kiwanja cha Naboth. Naboth huyu ndio ambaye kiwanja chake kilichukuliwa na Ahabu. Na sasa Yehu anakutana na mtoto wa Ahabu ambaye ni mfalme na rafiki yake Ahazia kwenye kiwanja ambacho wamekichukua kwa nguvu, lakini bado jamii inafahamu kwamba kiwanja kile cha Naboth, pamoja mfalme amekinyang'anya kupitia Yezebeli, lakini bado jamii inafahamu kwamba kiwanja ni cha Naboth, ni Yezreeli. Ikawa Yoramu alipomuona Yehu, yani mfalme Yoramu mtoto wa Ahabu aliyezaliwa katika nyumba ya Ahabu, mama Yezebeli, Yoramu mtoto wa Yezebeli, akasema, je, ni amani Yehu? Yoramu anamuuliza Yehu, umekuja kwa amani? Umetutembelea kwa amani? Kwa sababu huyu mfalme alikuwa anaumwa, na wakati Yehu anakuja nyakati zile mpaka leo, walinzi walikuwa wanakaa juu kabisa, wanaona watu kutoka mbali. Kwa hiyo wakishakuona wanatuma watu kukulaki, wanatuma watu kupokea. Kwa hiyo alituma mlinzi wa kwanza, Yehu akamwambia nifuate. Akatuma mlinzi wa pili, Yehu akamwambia nifuate. Baadaye huyu mtu akaendelea kupiga kelele kwamba walinzi wote tuliowatuma wamekutana na lile kundi lakini hawajarudi. Kwa hiyo mfalme akaamua kutoka mwenyewe na rafiki yake mfalme wa Yuda ili waende kumlaki Yehu. Na sasa wanapokutana na Yehu, cha kwanza wanachomwambia Yehu, je, ni amani? Sikiliza majibu ya Yehu. Yehu akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako, maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yehu anamwambia Yoramu, hujui kwamba uchawi wa mama yako umevuka mipaka ya taifa hili?
Kiasi ambacho alimvuruga babako akavurugika, na babako amekufa, Ahabu amekufa, lakini wewe umechukua nafasi na bado unaongoza katika misingi ile ile ya kichawi ya mamako. Yehu akamwambia, kutakuwa na amani gani wakati uchawi wa mama yako umepita mipaka, unavuruga taifa, unavuruga watu, unavuruga vijana, unasababisha hata ibada za Mungu zizofike. Nisikilizeni, mataifa yenye uchawi wa kupindukia, huwezi kusikia kirahisi ibada za Mungu zinainuka. Ni mpaka kanisa litamalaki, liwashinde hao wachawi. Kwa mfano katika nchi ya Nigeria, mhubiri wa kwanza ambaye aliwashinda wachawi walikuwa wanajitangaza anaitwa Benson Idahosa, ambao walipofanya kikao chao cha Freemason kwenye mji wa Benini. Kuna Benini ndani ya Nigeria na kuna Benini nchi. Kwenye mji wa Benini, Idahosa alipambana na wachawi kwenye vyombo vya habari. Wachawi wanasema tutafanya mkutano wa kichawi, Idahosa anasema hamtafanya, asema Bwana. Na hivyo ndivyo ambavyo uamsho ukatokea, kwa sababu mwisho wa siku mchawi mwenyewe akasalimu amri. Walipokuwa kwenye vyombo vya habari wanahojiwa, Idahosa akamwambia, nataka uniambie kitu kimoja, wewe ni mchawi au la? Na kama ni mchawi unakufa hapa mbele yangu. Na Idahosa alikuwa na upako huo. Yule mwanga ambaye ni mwenyekiti wa makundi yale akasema mimi sio mchawi. Na yule mwanga akatangaza pale pale kwamba kile kikao kimeahirishwa. Kwa hiyo unaweza kuona uchawi umepindukia. Msipoushinda makanisa yanadhoofika, yanakuwa manyonge. Na kwa nini Yehu anasema uchawi wa mama yako Yoramu umekuwa mwingi mpaka unasumbua watu? Na unajua Yehu ndio alimuua Yezebeli. Hiyo vita ya Yezebeli Eliya alimshinda. Elisha alikuwepo, sio alimuua Yezebeli. Pamoja na upako wa Eliya aliwahi kumkimbia Yezebeli kama hujui. Na Yezebeli akatangaza kwamba atamuua Eliya kama vile Eliya alivyowaua wale manabii wa Yezebeli. Biblia inasema Eliya akaona bora ajiponye roho yake. Fikiria hilo. Na mwanamke anainuka kwa ujasiri. Yeye sio mfalme, yeye ni malkia, ni mke wa mfalme, lakini amemfunika mfalme kiasi ambacho mfalme hawezi kuamua anavyotaka, anaamuliwa na malkia. Leo hii mnapoona baadhi ya watu ndugu zenu wamefanikiwa kwenye ndoa halafu hawasaidii familia zao, inawezekana huyo mke amemdhibiti huyo kaka. Kaka ageuki, yupo tu kama tutusa. Yezebeli alimweka Ahabu kwenye mkono wake, anachomwambia Ahabu hapindui. Yaani Ahabu anachoambia na Yezebeli, Ahabu anasema nataka shamba la Naboth. Yezebeli anamwambia unalipata kesho. Yezebeli anachosema chochote. Na unajua Ahabu hakuwa na mke mmoja, alikuwa na wake wengi ukiacha Yezebeli, mtu kutoka Sidoni. Lakini alisumbua utawala mpaka mfalme akajikuta anauawa kwenye vita kama kwa bahati mbaya. Sio kwa kifo cha Mungu, kwa kifo cha ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ya uchawi aliokuwa nao Yezebeli. Ukirudi nyuma kidogo katika Wafalme wa Kwanza sura 21, Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 25 na 26, msiombee nyinyi kina mama, ombeeni ndoa za watoto wenu. Unasema tu baba, yani mwanangu hanikumbuki tangu ameoa, hanikumbuki, yani alikuwa ananisaidia zamani, ikifika Christmas anatukumbuka, Pasaka anatukumbuka. Siku hizi yani Pasaka, Christmas yuko kimya, Yani hatupigii simu, kashadhibitiwa na Yezebeli. Na wako wanawake wengi wasiomcha Mungu katika taifa hili, wanategemea uganga na uchawi kudhibiti waume zao. Na wapo baadhi ya wanaume waliopata wanawake wenye fedha na vyeo, wanategemea uganga na uchawi kudhibiti hao wanawake na kuwaendesha wanavyotaka wao. Ndivyo Yezebeli alivyofanya kwa mume wake Mfalme Ahabu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25 hadi 26, maandiko yanasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alifanya nini? Yezebeli mkewe alifanya nini? Sio Ahabu alitamani atende maovu. Kuna mwanamke muovu, na kataa hiyo roho juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Na kataa hiyo roho juu ya ndoa za watoto wako kwa jina la Yesu. Kama kuna mwanamke anamdhibiti mkaka ili asijitambue, kwa jina la Yesu tunamfungua. Kama kuna mkaka anamdhibiti mkewe asitambue dogo zake, asitambue ndugu zake, kwa jina la thamani la Yesu Kristo tunamfungua kwa jina la Yesu. Wako watu wengi wanalia. Wakina mama wengi wamenijia wakilalamikia watoto zao. Na wauliza, je, walikuwa hivyo kabla hawajaoa? Wanasema hawajawa hivyo. Na wanajifanya majukumu yameongezeka. Ndiyo, majukumu yameongezeka, ndio huwezi kumkumbuka mama yako. Kama ulikuwa zamani unampelekea 50,000 kwa mwezi, basi umeoa utapeleka 40. Sasa upeleki kabisa. Mwambie jirani yako unaonekana umelogwa. Kamedhibitiwa. Hata wewe unanitazama kwenye TV umelogwa. Wadogo zako usaidii tena, familia yako ulikotokea usaidii tena. Yaani mpaka ndugu zako wanakuchukia. Wewe kila kitu kwa mkeo, kwa mkeo. Ulizaliwa na yeye. Lazima uwe na balance. Na wanawake mnayesikiliza, muache kuloga wanaume kwa jina la Yesu. Na Bwana awakemee, kwa sababu mtawapoteza wanaume kama vile Yezebeli alivyopoteza hao. Maandiko yanasema hajatokea mfalme, hajatokea mwanamume, hajatokea mtu katika Israeli aliyejiuza mikononi mwa mkewe Yezebeli afanye machukizo yote mbele za Bwana kama Ahabu. Watu wengi hawasomi andiko hili. Mstari wa 26 anasema akachukiza mno, akachukiza sana, akachukiza kupita mipaka kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote waliofanya Waamori, Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Dume linachochewa kichawi, linapigwa kichawi. Yani Yezebeli akisema kitu, yani Ahabu, yani leo najisikia kama mtu fulani hivi umfunge. Ahabu lishainuka tayari, kama tayari huyo. Yezebeli akisema, yani yule dada yako yule wifi yangu namuona anitazame vizuri. Unasemaje? Unasemaje? Sema mke wangu. Sema Yezebeli. Unasemaje? Naomba ufanye mipango asiishi mkoa huu. Ataondolewa. Ndugu wa mfalme. Maandiko yanasema hakuna mtu aliyejiuza kwenye mikono ya mkewe kama Ahabu ambaye alichochewa na Yezebeli. Na nimekuonyesha Yehu amemwambia Yoramu, uchawi wa mama yako umepindukia. Maana tunatarajia mfalme afanye hivi, hafanyi kwa sababu ya mama yako. Tunategemea mfalme alitetee taifa, aliendeleze taifa, alitendee mema taifa. Hafanyi hivyo kwa sababu ya uchawi mwingi wa mama yako. Na hata siku za Isaya alizungumza na wachawi Ambao walikuwa na uchawi mwingi mno. Isaya alitangaza hukumu juu yao, lakini alisema uchawi wenu ni mwingi mno. Ndugu zangu, tusiwe wajinga. Tunaishi katika ulimwengu ambao una watu wanategemea asilimia zaidi ya 100 mambo ya uchawi. Biashara zao misingi yake ni uchawi, ndoa zao zinaendeshwa kichawi, kila wanachokifanya wanafanya kwa uchawi. Sasa usipokuwa mtu wa kiroho, usipokuwa na macho ya rohoni, usipojua kwamba una vita vya kiroho, utakuta biashara yako haiendi. Namshukuru Mungu, wachawi kadhaa waliopambana na mimi kwa sehemu kubwa walishindwa, walisalimu amri, na wengine wamekimbia, wameacha vituo vyao, kwa sababu nikikujua sikuachi. Ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu. Usiku kucha tunakutana angani, nikikukamata katika roho nikakupiga roba ni kweli, nikikupiga ngeta ni kweli, nikikupiga mshale wa Bwana ni kweli. Yaani kile ninachopiga katika roho kinakupata. Kama wao na mishale ambao wanarusha kwa watu na inawapata, na sisi tunayo mishale tukirusha inawapata kwa jina la Yesu Kristo. Nasema itawapata kwa jina la Yesu. Isaya anasema katika sura ya 47, sura ya 47 mstari wa 9. Isaya nabii mwana wa Amozi, kipenzi changu kwenye maisha yangu ya kiroho. Isaya sura ya 47 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto na ujane, yatakupata kiasi kitimilifu, uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno. Umesikia? Isaya anazungumza na wachawi na watumaini wanategemea tunguli. Bwana amemwambia hawa watu waangalie Isaya, wana uchawi kupindukia, wanaharibu maisha ya watu, wanazuia maisha ya watu, wanaangamiza maisha ya watu, wanafunga vizazi vya watu, wanaleta ujinga kwenye maisha ya watu. Waendee sasa, kawatangazia hukumu. Tutawatangazia hukumu kwa jina la Yesu. Nasema tutawatangazia hukumu kwa jina la Yesu. Ijapokuwa uchawi wao ni mwingi mno, utaanguka mikononi mwao. Nasema huo uchawi utadondoka mikononi mwao. Na kwa taarifa yako, watakapothubutu kuja kujaribu hapa, mtawabeba. Nasema mtawabeba, mtawakimbiza mnazi mmoja, kwa sababu tunatangaza hukumu dhidi yao. Anasema mambo yatakupata, na kama mjui, vifo vya wachawi mara nyingi ni vya maumivu sana. Lakini Isaya atuonyesha hapa kupitia Roho wa Mungu, kuna uchawi uliokithiri, kuna uchawi uliopindukia. Ukiachia ule uchawi tu mdogo mdogo, uchawi wa hapa na pale, kuna watu ni magwiji, wana uwezo mpaka kubadilika kichawi, wana uwezo kuruka kichawi, wana uwezo kuvuta wateja kichawi, wana uwezo kufanya watoto wao wa kike wote waolewe, ingawa hawana sura za kuolewa, kichawi. Wana uwezo wa kuzuia watoto wengine wasiolewe, waolewe wa kwao tu kichawi. Wanavutwa kichawi katika uchawi wa hali ya juu. Wanaweza wakapata upendeleo mbele ya mabosi, wakapata upendeleo mbele ya viongozi wakubwa, sio kwa sababu wanafanya kazi nzuri, kwa sababu wana uchawi mwingi, wanaloga kupita kawaida. Wanaweza kuloga mpaka nyusi ulizo nazo, wanakuloga mpaka wewe kiongozi mbele yao ukikaa utadhani wao ndio viongozi. Tena unawaogopa, wakija kuambiwa wana jambo unajikuta kiongozi unatetemeka, lakini huwezi kuambia watu kwamba unatetemeka. Nakumbuka siku moja Mheshimiwa Rais akasema kama kuna kazi kubwa sana ni ya kuchagua viongozi, akasema kuna watu wana makarama hapa si ya kawaida.
Alisema siku moja, yaani kuna mtu akikutazama hivi unajisikia kumchagua, kumbe hata kazi hajui. Jicho lake limeshanuizwa kwamba jicho langu likikutana tu na huyu kiongozi anichague. Kwa hiyo mkitazamana hivi tu unasikia kiongozi tayari akili yake imepanguka. Wale wote walikuwa wanataka kuwachagua anapangua, anaanza kuwachagua wanga, anaanza kuchagua wachawi. Na bahati mbaya siku hizi hii migwiji inajisifia baa kwenye TV. Wenyewe wanasema wanajua Uswahili upo. Hawasemaji uchawi, wanasema Uswahili upo. Lakini magwiji, wanga, wachawi mwaka 2021 tutawashughulikia. Nasema tutawashughulikia. Wakina Yehu wainuke. Tuna Yehu hapa. Nasema tuna Yehu hapa. Yehu akasema, nani aliye na moyo kama wangu, twende tukamshughulikie Yezebeli. Tutamshughulikia Yezebeli kwa jina la Yesu. Yezebeli aliingia kwenye familia yenu, amemteka kaka yako, amemteka dada yako, amemteka nani, leo naanza kumkomesha. Nasema leo naanza kumkomesha. Unashangaa kaka yako alikuwa anakupenda, dada yako alikuwa anakupenda, ndugu yako alikuwa anakupenda, ghafla hakupendi hata kuzungumza na wewe. Kuna Yezebeli pale ameteka moyo wa Ahabu, ameteka leo. Tunamshughulikia kwa jina la Yesu, tunamshughulikia. Hebu simama kidogo, shughulika na Yezebeli, shughulika na Yezebeli. Mwambie wewe Yezebeli, kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwa ndugu zangu, kwa watoto wangu, kwa kaka yangu, Yezebeli achia kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi achia kwa jina la Yesu. Nataka ushughulikie dakika mbili tatu kabla tujaendelea. Ishughulikie kwa jina la Yesu, ishughulikie kwa jina la Yesu. Lazima kina Yehu ainuke, lazima kina Yehu ainuke, ya kwamba wewe ni mama, wewe ni kaka, wewe ni dada, unaona mambo hayaendi sawa katika ile familia na unashangaa sivyo alivyo mwanao, sivyo alivyo kaka yako. Shughulika kwa jina la Yesu, shughulika kwa jina la Yesu, shughulika kwa jina la Yesu, shughulika kwa jina la Yesu. Haribu roho ya Yezebeli, vunja roho ya Yezebeli, vunja roho ya kuwateka ndugu zako, wametekwa, wametekwa. Oh, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, sambaratisha, angamiza, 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 angamiza kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Nasema sema amina. Lazima Yezebeli ashughulikiwe, maana sasa Yehu yupo. Nasema Yehu sio Eliya, nasema Yehu sio Elisha, Yehu ni Yehu. Lazima Yezebeli uanguke kwa jina la Yesu. Kaa tuendelee, kaa tuendelee. Mwambie jirani yako tunaendelea, mwambie mwingine tunaendelea. Lazima tuwashughulikie, pamoja na uchawi wao mwingi, lazima tuwashughulikie. Hawawezi kutuchukulia kaka zetu, hawawezi kutuchukulia dada zetu, hawawezi kututenganisha. Sisi tumezaliwa tunapendana. Leo umeingia kwenye familia unatuletea kidudu mtu, tunakushughulikia kwa jina la Yesu. Nasema liwe liwalo, tunadili na wewe tena, tunadili hapa na hapa, hapa na hapa. Kama unaanza usiku, nasema utaanza usiku. Kama unaanza jioni, nasema utaanza jioni. Kama unaanza asubuhi, maombi yataanza asubuhi kwa jina la Yesu. Tunadili nao, nasema tutadili nao. Mchungaji wako mbali, tunadili nao kwa wote waliko. Yehu hakudili na Yezebeli kwamba mikono ya Yehu ndio iliyompiga Yezebeli. Yehu alitoa maagizo akawaambia, yeyote aliye upande wa Yehu amsukume huyo mwanamke. Yezebeli akasukumwa, akadondoka chini, akaishia hapo. Tunasukuma maombi juu yao, tunasukuma nguvu juu yao, tunasukuma damu ya Yesu juu yao, tunapeleka moto juu yao. Lazima waachie ndugu zetu. Hawezi kuendelea kuwachezea. Nasema hawawezi kuendelea kuwachezea. Lazima ndugu zetu waachiliwe. Lazima ndugu zetu wafunguliwe. Lazima ndugu zetu wawekwe huru kwa jina la Yesu. Na nizungumze mambo mengi, lakini niliahidi sitahubiri sana. Lakini nasikia anointing inashuka. Nasikia anointing inashuka. Tuendelee. Nasema tuendelee. Nataka nizungumze jambo la kwanza, kuyatambua maeneo yenye uchawi mwingi. Kuyatambua maeneo yenye uchawi mwingi. Lazima tuyatambue. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 2 na wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Mahali ambapo kuna uchawi mwingi huwa wafanyabiashara wanakimbilia huko. Na hapa inatajwa Babeli, nisikilize. Hapa inatajwa Babeli ya rohoni, lakini ukweli ni kwamba Babeli ya Nebukadneza, Babeli ya Nimrod zilikuwa ni sehemu za uchawi sana. Yaani kutoa kafara za binadamu ni kawaida, na watu wengi wakaenda huko kutafuta utajiri, lakini Mungu akaahidi ya kwamba Babeli lazima ianguke. Na labda kama mfahamu, Babeli ni nchi ya Iraki. Nchi ya Iraki ndio Babeli. Leo hii ni nchi isiyotawaliko, ni nchi yenye misukosuko, makao ya mashetani, makao ya magaidi, makao ya kila roho chafu, Biblia inasema. Lakini kilichosababisha ni uchawi uliopindukia katika siku za kale. Na sisi tunajua tunaposoma Danieli sura ya 2, sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5, yote yanaonyesha maisha ya Babeli jinsi walivyokuwa wametegemea waganga kuliko watu wa Mungu. Wote tunajua wafanyabiashara wakubwa wanakwenda kwenye makao yenye uchawi mwingi kuchukua uganga kwa ajili ya utajiri. Na hizo sehemu zinaitwa makao ya kila roho chafu. Yaani kila aina ya uganga ukiutaka unaupata. Na katika dunia hii ziko nchi za namna hiyo. Kwa upande wa Afrika, West Africa kuna uchawi mwingi kuliko East. Kama uelewi, East upo uchawi, lakini West umezidi. Kati mwa Afrika mlikuwa mnafuatilia mpaka wanaonekana watu wanakula nyama za watu. Central Africa. Kusini mwa Afrika miaka ya mwanzoni ya karne ya 20 hapo, uchawi ndio ulikuwa unatawala kwenye vita uliokithiri na watu wanaokimbilia. Sasa lazima kama kanisa kuyatambua maeneo ambayo kuna uchawi uliokithiri, uganga uliokithiri, ili tushughulike nayo maeneo kwa maombi, kwa kufunga, kwa kuzifikia zile sehemu na kufanya kitu kinachoitwa maombi ya matembezi, prayer walk. Idahosa alipata ushindi katika mji wa Benin dhidi ya wachawi kwa kuzitumia siku 7 kuanzia saa 6 usiku. Alikuwa anaizunguka mitaa ya Benin anaomba mpaka alfajiri ya saa 11 anarudi nyumbani. Alifanya hivyo kwa siku 7. Ndipo alipokutana kwenye vyombo vya habari na yule mchawi alikuwa amepanga mkutano. Mchawi akainama, mchawi akasalimu amri, mchawi akaogopa. Sema amina. Lakini alifanya prayer walk usiku wa manane kuanzia saa 6 anazunguka mji wa Benin anaomba, anaomba, anakemea, anaharibu, anavunja kwa siku 7. Anasema Mungu alipomuongoza kufanya hivyo, Cha kwanza akamwambia Mungu, je, nikikutana nao njiani hawa jamaa? Mungu akamwambia nenda. Na anasema, fuatilia video ipo. Anasema mwishoni mwishoni alikutana nao. Wakamwambia wewe unataka kutuzuia sisi? Akamwambia ndio. Akalitaja jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tujue wapi tunafungua biashara, nini kinatawala hapo, wafanyabiashara eneo hilo wanategemea nini hasa? Je, ni maarifa ya biashara? Je, ni elimu ya biashara? Je, ni ukarimu wa biashara? Au wana kitu kingine kisichoonekana nyuma yao? Lazima utambue. Ufunuo sura ya 2 mstari, ilikuwa napaswa nisome Nahumu afu je Ufunuo, akiwa tumalize kabisa Ufunuo, alafu tunakwenda Nahumu sura ya 3. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13, sio wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13. Napajua ukaapo. Roho wa Mungu anasema anajua wewe unaishi Miembeni, wewe unaishi Kiembe Samaki, wewe unaishi Bumbwisudi, wewe unaishi Paje, wewe unaishi Michamvi, wewe unaishi Nungwi, wewe unaishi Bububu, wewe unaishi wapi? Wewe unaishi Dar es Salaam, wewe unaishi Dodoma, wewe unaishi Pemba. Roho wa Bwana anasema mbinguni ya kwamba najua mahali unapoishi hata bila kunipa taarifa. Sikiliza ushuhuda huo. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha shetani. Unajua mnapoenda kununua viwanja, ulizeni sehemu zingine historia. Wewe mchungaji, watu ninaokaa nao hawanipendi. Uliulize historia kidogo ya hapo, kwamba watu wanaokaa hapo ni watu wa namna gani. Hawa ulisikia kiwanja bei nafuu ukakiingilia kichwa kichwa, kumbe kwa makao ya wachawi. Watu wengine wanajua hapo ukijenga nyumba hautakaa, kwa hiyo wamekimbia. Sasa wewe badala ya kwanza kugundua ndio uchukue hatua, mwambie na mchungaji mwanze kushughulika, unaenda kichwa kichwa, utapoteza sana. Biblia inasema napajua ukaapo ndio mahali akaapo shetani. Yaani mpendwa, unakwenda kujenga nyumba, unakwenda kuishi kwenye mji ambapo jirani yako ni shetani. Lucifer, Freemason, Illuminati, mwanga wa mji, Simoni mchawi, Ba Yesu, yule kijakazi ndio jirani yako. Hapo mchungaji hanipendi, unataka kupendwa na mchawi wewe? Kwanza unashangaa umekujaje pale. Na pajua ukaapo ndio mahali akaapo shetani, ndio mahali penye kichwa cha shetani. Sikiliza, nawe walishika sana jina langu, hukuacha uokovu, pamoja na pigwa pigwa ndumba bado umetunza, wala hukuikana imani yangu hata katika siku ya Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo nani? Yaani mpaka Antipa kadedi. Mashetani ndio amesababisha kifo chake, lakini ametunza imani. Bwana acha tu, lakini mimi Bwana mimi ni wa kwako panga, Bwana mimi ni wa kwako konzi. Mpaka Antipa akaondoka, ameenda mbinguni, lakini kifo chake kimesababishwa na mashetani. Umeelewa? Umetunza jina langu, lakini unaishi mahali pa hatari. Hatusemi tusiogope, lakini tunachoangalia hapa kuzitambua. Hii tukishatambua tuchukue hatua stahiki. Tusiingie tu, tusiamie tu. Wewe hujawahi kuona kuna sehemu ambapo unaenda kufungua biashara, alafu mzee mmoja anakufuata anakuambia, naona wewe umeingia bila kutujulisha wazee wa mji, naona umeingia tu kijana. Hujawahi kuona? Watumishi wa Mungu wanaweza kuharakishwa kwenda mbinguni kwa sababu ya kuingia kichwa kichwa kwenye maeneo ambayo ni ngome za mashetani, ngome za roho chafu. Wakienda kichwa kichwa mnawapoteza. Wakienda kichwa kichwa wanakimbia. Antipa, shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa.
Maandiko ndio yanasema aliyeuawa hapo akaapo shetani, sio utunzi. Wachungaji wetu hawatakufa kwa jina la Yesu. Hata kama tutaenda kwenye mahali ambapo shetani nyumbani kwake, tutakuwa tushamhamisha kwanza. Na sio kumhamisha kwa kutaka kwake, by fire by force ataondoka ili sisi tuingie kwa jina la Yesu. Nasema ataondoka ili sisi tuingie. Tunaungurumisha misaili za kiroho juu ya hilo eneo, na kazi ya Mungu itaendelea kwa jina la Yesu. Nasema kazi ya Mungu itaendelea. Yatambue maeneo yenye uchawi uliokithiri.